Waziri Bashungwa akalazimika kuitisha kikao kilichohusisha wazalishaji wa vitakasa mikono ili kufahamu changamoto zinazowakabili na malighafi zinazohitajika kwa ajili ya uzalishaji wa vitakasa mikono. Hapa Waziri Bashungwa anaeleza hatua ambazo zinachukuliwa kwa wafanyabiashara wanaopandisha bei ya vitakasa mikono kwa maslahi yao binafsi.
Tunataka wale ambao wanataka kuhujumu na kutaka kupata utajiri kwa migongo ya Watanzania ambao tuko katika janga, basi hatutawafumbia macho, tutachukua hatua za kisheria. Maana tuna sheria za kuhakikisha tunafata soko huria, lakini soko huria ambalo linaangalia utu na tu, yani faida iliyopitiliza ya mwenzako ana shida, wewe basi unasema mimi ndo nimepona. Sio historia yetu na tamaduni zetu kama Watanzania.
Waziri Bashungwa anakiri kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa vitakasa mikono katika maeneo mbalimbali nchini.
Changamoto hizo zikapelekea kuitisha kikao hiki ambacho tumewakaribisha wazalishaji wa vitakasa mikono ili tujue changamoto ambazo mna kabiliana nazo, malighafi ambazo mnahitaji, na sisi serikali, kwa sababu swala la kupambana na janga la corona ni ushirika wa pamoja sekta binafsi na serikali, basi tuangalie upande wa serikali tutimize majukumu yapi katika hili.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Bashungwa amesema viwanda vingi vya sukari vina uwezo wa kuzalisha kemikali ya kutengeneza vitakasa mikono, hivyo serikali itaangalia namna ya kushirikiana navyo, lengo likiwa ni kutafuta njia bora ya kuongeza uzalishaji wa vitakasa mikono kwa ajili ya kujikinga na virusi vya korona. Allen Silveri, Azam News.